Bibi Aisha alivyokuwa akimuona Mtume alayhi salatu wasalam, namna ambavyo anajikurubisha kwa Mungu, ya subhanallah alazim. Mtume akasimama kiamu kikubwa kirefu, usiku mkubwa mrefu, alayhi salatu wassalamu. Na bali Waislamu tunasoma kwenye kitabu qumil laila illa qalila, simama usiku isipokuwa kidogo, yani kidogo tu ndo Mtume hakuwa anasema, lakini muda mwingi alikuwa akisimama usiku kwa Qur'ani, kwa adhkari, kwa kiamu, kwa kulia na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Nisfahu, nusu ya usiku, au inkus minhu qalila, unaweza kupunguza kidogo, au zidi alaihi, na vizuri pia ikiwezekanika uzidishe alaihi. Rattilil Qur'ana tartila, uisome Qur'ani. Islamu tunajiuliza lini sisi tumeweka ratiba barnamiji yetu usiku tukasoma Qur'ani. Hata madarisi zetu za vijana wetu, watoto wetu tunafundisha Qur'ani mchana.
Naam.
Lakini kuna special hii. Ukitaka daraja ya Mtume alayhi salatu wasalam ufike huko, upite kwenye daraja ya sira, mwenendo, njia ya Mtume, upate muda usiku tuweke wa kusoma Qur'an. Kuna mambo makubwa sana. Kuna taathiri kubwa, athari kubwa sana kwa mwenye kusoma Qur'an usiku. Nurun ala wajhi wa fi wajhi. Kwanza atakuwa na nuru katika uso wake, atakuwa na nuru katika maelezo yake, mdomo wake, atakuwa na nuru katika afalu, vitendo vyake. Annaha, yote haya tusadifu alqur'ana kitab Allah, yanakwenda. Ndio maana Bibi Aisha hata alivyoulizwa subhana radhiallahu ta'ala anha na maswahaba kuja tunataka kumuona Mtume, tunataka kujua kuna Mtume, basi tupate tupe kumbukumbu za Mtume. Bikana khuluquhu alquran, rejeni kuna Quran, rejeni kuna Quran.
Naam.
Na sisi tunawaeleza pia hivyo hivyo kama ambavyo tunaeleza nafsi zetu. Tunataka tumjue Mtume zaidi, walio Waislamu na sio Waislamu wasome Quran. Huyo ndio Mtume alikuwa ni kama Quran. Tuijue Quran, tutamjua Mtume zaidi. Tujifunze Quran, tutajifunza mengi ya Mtume. Tuifate Qur'ani, maana tutafuata huyo huyo atakuwa ni Mtume alayhi salatu wassalam. Tuifanyie kazi Qur'an, tuko tunafanya kazi aliyofanya Mtume alayhi salatu wassalam. Bali miujiza mingi iliyokuwa inatokea kwa Mtume tunataka itokee kwetu. Tuisome Qur'an, tuielekee Qur'ani kwa kuitambua, kuisoma kwa usahihi, kuihifadhi vizuri, iishi kwa kuifahamu, kuifanyia kazi wenyewe, tuwafahamishe watu kunako Qur'an. Bali mimi subhanallah, nitakuwa ni wa kwanza hata kushawishi nafsi yangu. Tukitaka tumuone Mtume, Allahu akbar. Na hii sio mustahili wala sio muhal. Na Mtume mwenyewe alikuwa akiwa na shauku nasi, alikuwa akiwaambia maswahaba wake, antum ashabi. Allahu akbar, nyinyi masahaba wangu, nyinyi suhba ndio masahibu wangu, watu wangu karibu. Lakini ishtaktu bi ikhwani, mimi nimewakumbuka ndugu zangu na shauku na ndugu zangu. Alivyoulizwa kina nani ya Rasulullah, asema ni wale ambao lam yarauni wa amanu bi, amanu bi wa lam yarauni, ni wale ambao ndugu zangu, ni wale ambao waliniamini mimi kama hivi, mimi na wewe ndugu yangu msikilizaji, mfuatiliaji, na hawakuniona live uso kwa uso, hawakusubiana na mimi kimwili, kimtizamo, kimaneno, bali wameniamini. Haulai ikhwani, hao ndio ndugu zangu, mimi na wewe. Sisi hatupati shauku ya kumuona Mtume ambaye alituita sisi ni ndugu zake. Na imekuja katika hadithi, inawezekanika kumuona Mtume fil manam, usingizini. Wa man raani faqad raani haqqan, na mwenye kuniona, naam, usingizini kaniona kweli kweli. Shetani lain hawezi kuiga maumbile ya Mtume, hawezi kuja katika haia ya Mtume, bali hata kuiga kwamba kaonesha kwamba yeye jina lake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mustahil, mustahil. Wa fi zamanina hadha, muda wetu huu, wakati wetu huu, haya mambo sio kwamba yanashindikanika. Qur'an, Qur'an.
Na hapo ndio uthibiti hata ile kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah, ndio itakuja sasa itibaa kumfuata mtume kwa sallam. Kwa tunadai kweli tunamkubali Mungu mmoja, tunamfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu, maamrisho ya Allah, tumfuate mtume, tumkubali mtume, tumuingize katika vifua mtume Muhammad, bali katika vitendo vyetu. Unalala kama alivyolala mtume, ndugu yangu, unazungumza kama alivyozungumza mtume, billati ihsani, kwa vizuri mazuri, hata kwa yule aliyokosea pia. Tutaona hapo mbele mengi inshallah, muda umekuwa ni mchache. Lakini ulitoka kama alivyotoka mtume, ulivyoingia katika familia yako, uliamiliana na wake zako, watoto wako kama alivyofanya mtume. Haya ndio tunakwenda kujifunza.